Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Nixon Kusema. Huku wahudumu wa afya wakiendelea kukabiliana na gonjwa sugu la korona, idadi ya maambukizi inazidi kupanda kwa kasi ya juu zaidi, ambapo hii leo watu 167 wamethibitishwa kuwa na korona. Haya ni kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe. Lilian Anzazi na mengi zaidi.
Idadi ya maambukizi ya korona nchini Kenya inaonekana kupanda kwa kasi, kwani ndani ya masaa 24 watu wengine 167 wamethibitishwa kuwa na korona baada ya sampuli 2833 kupimwa. Hivi sasa idadi kamili imefikia 2767, kwani hivi leo kumeandikishwa idadi kubwa zaidi ndani ya siku moja tangu janga hili la korona kuingia nchini. Hata hivyo, Bwana Mutahi Kagwe ametujuza kwamba kati ya waliopatikana hivi leo 125 ni wanaume na 42 ni wanawake, huku watu 162 wawili kunradhi ni wa humu nchini na wengine watano ni wa nchi geni. Kati ya waliopatikana hivi leo 54 ni wa Nairobi, 47 ni wa Mombasa, 28 Busia, 14 Kiambu, 11 Uasin Gishu, 4 Kisumu, 3 Machakos, huku Makueni, Migori, Homa Bay, Kwale, Siaya na Turkana mtu mmoja mmoja. Huko hayo yakijiri, wagonjwa 46 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, na kwa sasa idadi ya waliopona imefikia 752, na hata hivyo mgonjwa mmoja ameaga dunia na kupelekea idadi ya walioaga kufika 84. Pia Daktari Mutahi Kagwe amesisitiza kwamba maagizo yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana yatiliwe maanani. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Vijana katika eneo bunge la Kisauni kaunti ya Mombasa wamedai kutengwa kwenye mradi wa kazi mitaani ulioanzishwa na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti. Salmin Said ametuandalia taarifa hiyo.
Vijana eneo bunge la Kisauni wanalalamika kutengwa kwenye mradi wa kazi mtaani unaoendelea katika sehemu nyingine nchini. Wakiongozwa na Muhammad Hassan, vijana hao wametaja kuwa vijana wengi eneo hilo hawana ajira kufuatia kuchipuka kwa virusi vya korona. Kwa upande wake Said Shabana ametaja kuwa huenda pesa zao zikawa zinafujwa, akisema waliandikishwa majina na kuahidiwa kuwa wangeajiriwa kwenye mradi huo wa kazi mtaani. Amesisitiza kuwa ingekuwa bora kwa mradi huo kuanzishwa eneo la Kisauni, ikizingatiwa mtaa huo unajulikana kwa visa vya uhalifu. Mama mtaa wa Toa Tagwe, Martha Wairimu, ameitaka serikali kuhakikisha kuwa miradi ya vijana inaelekezwa eneo hilo, angalau vijana waweze kunufaika na kutojiingiza kwenye makundi ya uhalifu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kijamii la Sister for Justice, Naila Abdallah, kuna takriban vijana 2000 eneo la Kisauni ambao hawana ajira, hivyo wamebaki kusalia kutaabika kimaisha. Amesisitiza kuwa iwapo vijana wa eneo hilo watanufaika na mradi huo, basi watajiepusha na makundi ya ujambazi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, niite Salmin Said.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta yasema haitalegeza kamba kwa wafanyabiashara, lazima walipie idhini za biashara zao. Edmund Mwadime na taarifa hii.
Wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta itabidi kulipia upya idhini zao za kazi baada ya serikali ya kaunti hiyo kutupilia mbali uwezekano wa kutolipa idhini hizo. Afisa mkuu mtendaji wa fedha na mipangilio maalum Andrew Kubo alisema kuwa kaunti hiyo lazima iangalie malengo na mapato yake, hivyo kupunguza malipo ya idhini hiyo itaangaliwa tu panapohitaji. Makubaliano hayo yaliafikiwa baada ya mkutano na County Assembly na afisi ya mtendaji huyo. Kubo pia alisema bajeti haiwezi kuwepo bila mapato kutoka kwa serikali kuu, wafadhili na washikadau wengine.
Kufikia Machi 31 mwaka 2020, serikali hiyo ya kaunti ilikuwa imekusanya takriban shilingi milioni 163.7 na kupanda hadi milioni 215.3 kufikia Mei 31 mwaka 2020. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Wakazi walioathirika na mafuriko kaunti ya Lamu wahofia kuambukizwa virusi vya korona. Tido Spencer na taswira kamili.
Hii ni baada ya nyumba zao kubomolewa na mafuriko hayo na kuwalazimu kuhamia maeneo yaliyo salama. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Bwana Stanley, amehoji kwamba wakazi hao inawalazimu kuishi na kulala kwenye nyumba moja zaidi ya familia mbili ambazo zina watu zaidi ya 15. Ikiwa hiyo ni mojawapo ya kuvunja masharti yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kuwa watu wasikusanyike zaidi ya watu 15. Wameiomba serikali hiyo kutoa njia mbadala ili wakazi kupata mahala pa kuishi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kuwa wako Tido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na kwenye safu ya michezo na mpisha Derek Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Ni matumaini yangu u mzima msikilizaji wa 001 FM popote pale ulipo, karibu katika habari zetu za michezo. Mipango ya vinara wa ligi kuu ya Kenya KPL kukamilisha kampeni za kipute hicho msimu huu inakabiliwa na pigo jingine baada ya serikali kuongeza muda wa marufuku ya mkusanyiko ya umma kwa mwezi mmoja zaidi. Ikiwa zimesalia mechi 9 zaidi za kusakatwa, kamati ya KPL inatarajiwa kukutana wiki hii kujadili uwezekano wa kurejelewa kwa kampeni za muhula huu kuanzia Septemba mwaka wa 2020. Bayern yanusia ubingwa wa mara 8 mfululizo. Bayern Munich wanahitaji sasa kusajili ushindi mara mbili pekee kutokana na mechi 4 zilizosalia msimu huu ili kutawaza mabingwa wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kwa mara ya 8 mfululizo. Hii ni baada ya vijana wao wa kocha Hansi Flick kutoka nyuma na kuwazamisha Bayer Leverkusen kwa mabao 4-2 uwanjani Bay Arena. Ratiba za mechi 32 za kwanza kati ya 92 zilizosalia katika kampeni za ligi kuu ya Uingereza EPL msimu huu imetolewa. Kipute cha EPL kitarejelewa Juni tarehe 17 kwa mechi mbili zitakazokutanisha Aston Villa na Sheffield United, kisha Man City na Arsenal. Mechi hizo ni zile zilizokuwa zimesalia kwa vikosi hivyo kucheza ili kufikia idadi ya michuano 29. Na tukimalizia ni kuwa kocha Pep Guardiola wa Man City amesisitiza kuwa hana tatizo lolote kuhusu hatua ya viungo Raheem Sterling na Kevin De Bruyne kuibua mjadala unaohusisha na uwezekano wa kubanduka ugani Etihad mwishoni mwa msimu huu. Natamatisha habari zetu za michezo, msikilizaji wa 001 FM popote pale ulipo. Huu ni Uketo wa Mwambao, jina langu ni Derek Omondi.
Kufika hapo nahitimisha taarifa hizi siku ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Tukutane hapo kesho. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.